Karibu sana kwenye channel yetu ya Isoko World. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea kulia kwako. Asante sana.
Eike Batista alikuwa bilionea mashuhuri kutoka Brazil anayejulikana kwa utajiri wake mkubwa na maisha ya kifahari. Hapo awali alihesabiwa kuwa mmoja wa watu tajiri zaidi duniani, akiwa na thamani ya zaidi ya dola bilioni 30 mwanzoni mwa miaka ya 2010. Hata hivyo, maisha yake ya kifahari yalianguka kwa kasi na hadi sasa anajulikana kama moja ya mifano maarufu ya kushuka kutoka kileleni hadi chini kabisa kiuchumi. Kabla kukusimulia nakala hii nzuri, nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Eddie Black. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ya Isoko World ili usipitwe kila tunapopost video mpya. Sasa twende Brazil. 1. Safari ya utajiri ya Eike Batista. Eike alizaliwa mnamo miaka 1956 akiwa mtoto wa mfanyakazi wa ngazi ya juu wa kampuni ya mafuta ya serikali ya Brazil itwayo Petrobras. Alisomea uhandisi wa metalurgiska huko Ujerumani ambapo pia alikutana na mke wake wa kwanza ambaye ni mwanamitindo na mwigizaji maarufu wa Brazil. Katika miaka ya 1980 alianza biashara ya madini na almasi, akitumia ustadi wake wa kiufundi na maarifa ya soko kupata mamilioni ya kwanza. Utajiri wake uliongezeka alipobuni kampuni ya OGX ambayo ilijikita katika sekta ya mafuta na gesi. Eike alifanikiwa kuwashawishi wawekezaji kwa ahadi ya kuvumbua hifadhi kubwa za mafuta na gesi huko Brazil. Kampuni zake nyingine kama MMX inayohusika na madini, LLX ya miundombinu na OSX viwanda vya meli ziliongeza thamani ya mali zake kwa kasi. Mnamo 2012, Forbes ilimuweka namba 7 kati ya matajiri wa dunia. 2. Maisha ya starehe. Eike Batista alifurahia maisha ya kifahari yasiyo na kifani. Alimiliki nyumba za kifahari zenye thamani ya mamilioni ya dola, mojawapo ikiwa na bandari binafsi kwa ajili ya boti yake ya kifahari. Alikuwa na ndege binafsi, helikopta na magari ya kifahari kama Lamborghini, Ferrari na Rolls-Royce ambayo mara nyingi aliweka majina yake au nembo za kampuni zake. Alipenda kufanya sherehe kubwa na kushirikiana na watu maarufu, wanasiasa na wanamichezo wa kimataifa. Moja ya matukio ya kukumbukwa ni harusi ya kifahari ya mtoto wake ambayo iligharimu mamilioni ya dola na kufanyika kwenye moja ya hoteli za kifahari zaidi Brazil. 3. Kuanguka kwa utajiri. Changamoto zilianza kuonekana mwanzoni mwa 2013 wakati kampuni yake ya OGX iliposhindwa kufanikisha malengo ya uzalishaji wa mafuta. Ahadi zake za kupata mapipa milioni za mafuta ziligeuka kuwa matumaini hewa. Hii ilisababisha kuporomoka kwa thamani ya hisa za kampuni zake kwenye soko la hisa. Wawekezaji waliopoteza pesa walimgeukia na madeni ya mabilioni ya dola yalianza kujikusanya. Kufikia 2014, OGX ilikuwa imefilisika na mali nyingine za Batista zilianza kufilisiwa na serikali ya Brazil kulipia madeni. Zaidi ya hayo, jina lake lilichafuliwa zaidi aliposhutumiwa kwa kujihusisha na ufisadi na kutoa hongo kwa maafisa wa serikali. Alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, ingawa aliachiwa kwa sababu ya masharti maalum. Kwa kumalizia, na hili liwe funzo kwako. Kutoka kuwa bilionea mwenye kiburi aliyepanga kuwa tajiri zaidi duniani, Eike Batista sasa anajulikana kwa kudaiwa kuishi kwa kipato kidogo na cha hali ya chini, pia akipambana na mashtaka kadhaa ya kifedha. Hili linahitimisha maisha yenye mafunzo makubwa ya jinsi utajiri unaweza kuwa wa kuporomoka kama ngome ya mchanga ikiwa msingi wake ni matumaini hewa na tamaa. Jiunge kwenye familia yetu ya WhatsApp kwa kufollow page yetu ya Isoko World. Utapata fursa ya kuwa wa kwanza kuangalia makala zetu pamoja na kuchagua ni video gani ifuate au iwe inahusu nini. Asante sana kwa kuniazima masikio yako. Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu ya Isoko World na kubofya kengele itakayotokea kulia kwako. Asante.